Funika macho yako, naendelea kukuombea sasa. Na ikiwa unaumwa, weka mkono wako mahali unapoumwa. Ikiwa una tatizo lolote, weka mahali penye tatizo lako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye anapitia magumu, anapitia mateso, mateso mbalimbali ya magonjwa. Kwa jina la Yesu, imeandikwa, tukiwa na imani tutauambia mlima huu ng'oka ukatoswe baharini, na jambo hilo likatokea. Kama hatutaona shaka, hakika jambo hilo litatokea. Sina mashaka juu ya uponyaji wa huyu mtazamaji. Na sasa kwa jina la Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakemea nguvu ya magonjwa, nakemea mateso, nakemea roho ya mauti kwa jina la Yesu. Mauti, nguvu za pepo mnasababisha magonjwa, mnasababisha maumivu, mnasababisha mateso kwa mtu huyu, ninawaapisha kwa jina la Yesu. Toka umwachie huyu, toka achia maisha yake, toka achia mgongo, toka achia kiuno, toka achia miguu, toka achia kichwa, toka achia tumbo, toka achia kifua, toka achia macho, toka achia masikio, toka achia mikono, achia kila kiungo cha mwili wake. Enyi nguvu za pepo mnaosababisha faraka, mnaosababisha mateso, mnaosababisha magomvi katika ndoa ya mtu huyu, ninawaapisha kwa jina la Yesu. Ninawakemea enyi pepo mnaosababisha talaka na mateso kwa ndoa hii na kwa familia hii, ninawaamuru kwa jina la Yesu, mtoweke, mtoke, mwachie hiyo ndoa, toka achie hiyo ndoa, toka achie hiyo ndoa, toka achie hiyo ndoa, toka achie hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, ninaenda kinyume dhidi ya pepo wachafu, pepo wabaya wanaosababisha kiu na tamaa ya dhambi, kiu na njaa ya dhambi. Enyi pepo mnaosababisha njaa ya dhambi, mnaosababisha tamaa ya dhambi kwa mtu huyu, ametamani kuacha pombe, ametamani kuacha sigara, ametamani kuacha ulevi, ametamani kuacha ukahaba, ametamani kuacha uchawi, ametamani kuacha mabaya mbalimbali, lakini mmemkamata. Sasa ninawaapisha katika jina la Yesu. Achia nafsi ya huyo mtu, achia roho ya huyo mtu, achia mwili wa huyo mtu, achia maisha ya yule mtu, achia maamuzi yake, achia sasa kwa jina la Yesu, achia sasa kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mamlaka ya shetani, roho za ufilisi, roho za umaskini, roho za chuma ulete zinazofanya mtu huyo awe maskini, ameshindwa kuwalipia watoto ada. Enyi pepo mliokamata uchumi wa mwanaume huyu, enyi mashetani mliokamata uchumi wa mwanamke huyu, enyi majini, enyi uchawi mliokamata biashara yake, kwa jina la Yesu ninawaapisha kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninawaapisha kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka, achia mtu huyo, chomoka, achia biashara yake, chomoka, achia kazi yake, chomoka, achia mradi huo, chomoka, achia mradi huo, chomoka, achia mradi huo, chomoka, achia hiyo kampuni, chomoka, achia hiyo biashara kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, toweka. Damu ya Yesu Kristo inayonena mema kuliko ile ya Habili, na inene mema juu ya maisha yako, na inene mema juu ya biashara yako, na inene mema juu ya ndoa yako, na inene mema juu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Wewe uliyekata tamaa, umevunjika moyo, hujui pa kwenda, nguvu ya Mungu inashuka hapo, unatiwa moyo tena, unainuliwa tena, unawezeshwa tena, unatiwa nguvu tena kwa jina la Yesu. Ninakemea huyo pepo anayekatisha tamaa ndani yako. Ewe pepo wa kukata tamaa, ewe pepo wa kuvunja moyo, na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka, mwache mtu huyo, toka, mwache huyo baba, toka, mwache huyo mama, toka, mwache huyo kijana, toka, achia huyo mtu, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka, pokea neema ya Mungu. Baba, nasema asante kwa ajili ya mtazamaji huyu popote pale alipo. Natamka neema juu yake, natamka kibali juu yake, natamka mafanikio juu yake, natamka ushindi juu yake, natamka kuinuliwa juu yake, natamka kushinda yale yaliyomshinda miaka mingi, natamka kuinuka tena, natamka kuinuliwa tena kwa jina la Yesu aliye hai, Kwa jina la Yesu aliye hai. Hata huyu ambaye alitamani siku nyingi kuacha dhambi, nguvu yako sasa imemshukia. Amepewa uwezo wa kushinda tamaa mbalimbali ya dhambi, ya kushinda kiu ya pombe, kushinda kiu ya sigara, kushinda kiu ya bangi, kushinda kiu ya madawa ya kulevya, kushinda kiu ya ngono, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea furaha, pokea amani, pokea changamko la moyo, pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini imekwisha kuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo.